Na sasa tukiangazia athari ya mvua iliyonyesha jana na hii leo ni kwamba watu wawili wameaga dunia kufuatia maporomoko ya ardhi katika kijiji cha Silibwet, kaunti ya Bomet, kutokana na mvua kubwa iliyonyesha usiku wa Ijumaa. Katika kaunti ya Kajiado, makumi ya familia katika eneo la Kitengela zimetawanywa kutokana na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha katika eneo hilo. Martin Mwangi na taarifa hiyo.
Wakazi katika eneo la Silibwet waliamkia mkasa Jumamosi baada ya watu wawili kuaga dunia kutokana na mporomoko wa ardhi kufuatia mvua nyingi iliyoshuhudiwa katika eneo hilo usiku wa Ijumaa. Ujenzi ulikuwa unaendelea katika eneo hilo huku wamiliki wakiwajengea wafanyikazi wao nyumba za kuishi mahali pale. Miili yao ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Longisa. Baadhi ya familia katika eneo la Noonkopir, Kitengela, kaunti ya Kajiado, zilazimika kukesha usiku kucha kwenye baridi baada ya mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Ijumaa usiku. Familia hizo zinasema zimepoteza mali ya thamani kubwa. Sasa wanahofia kuzuka kwa magonjwa yanayotokana na maji iwapo hatua za haraka hazitawekwa.
Sasa hatujui vile tutafanya, malazi imenyeshewa yote, hata niko na mtoto bado ananyonya. Tumepitia hiyo hangaiko, tunahangaika, hatuna malazi, hatuna usaidizi yoyote, hatuna kitu yenye hata tunaweza kula.
Watu walijenganga hadi ndani ya mtaro, na ukijaribu kulalamika hakuna usaidizi.
Ukiangalia kama hii shamba ni shamba ambayo ni about 2 acres, imeingia maji. Saa hii ukiniona natoa maragwe kwa maji chini, ndio at least nione kama kuna kitu naweza pata.
Hali sawia imeshuhudiwa katika baadhi ya maeneo jijini Nairobi, hasa katika vitongoji duni, huku familia zikilazimika kuondoa maji kutoka kwa nyumba zao kwa muda wa saa kadhaa. Hali kama hiyo ilishuhudiwa katika barabara kadhaa jijini Nairobi. Kwingineko ni kwamba serikali imeahidi kuwahamisha kabisa mamia ya wakazi katika Tana Delta, kaunti ya Tana River, ambao hasa walihamia makazi yao kutokana na mafuriko yaliyoshuhudiwa mwezi wa Disemba. Haya ni kulingana na katibu mkuu Wizara ya Usalama wa Ndani Raymond Omolo, aliyezuru eneo la Garsen kuangalia kiwango cha uharibifu kutokana na mvua ya El Nino.
In this place that you are currently settled, it belongs to someone else. We are going to have a conversation with the owners of this particular ranch so that we get a piece of it to settle all of you.
Martin Mwangi, NTV.